Unajisikiaje?
Mimi najisikia amani tu nikiwa nawe.
Mm?
Ah, fresh kabisa.
Kweli?
Yaani mimi sijali kuwa kwa hii hali ambayo niko nayo.
Mm?
Yaani nafanya hivi vyote ili mradi tu niwe karibu nawe.
Sawa mpenzi wangu, nakupenda.
Nakupenda pia.
Mume wangu karibu.
Afadhali nimeonana na wewe ndugu yangu. Habari za saizi bwana?
Safi, vipi hali?
Kwema kabisa. Unajua kijana, unapofika kwenye vijiji vya watu ni lazima ufuate protocol za kijiji. Kiuhalisia mimi huwa nakuonaona tu kwa Nea. Sawa eh? Lakini nilikuwa natamani ni upate siku nafasi ama muda nikazungumza na wewe. Lakini ili jambo linahitaji nafasi. Unanielewa? Kwa hiyo naomba siku tafuta panga nafasi yako ukijiona una muda. Basi mimi nilikuwa nakuhitaji. Na kiuhalisia kijana wangu, kwanza nikupe hongera. Kwenye kijiji chetu tungepata vijana 30, 20, 50 kama wewe, na kuhakikishia hiki kijiji kisingekuwa na njaa. Kwa sababu kijana bwana, lazima nikupe hongera yako. Wewe ni mchapakazi.
Nashukuru. Asante sana.
Yaani unanikumbusha enzi zangu. Mimi nilikuwa kama wewe. Sasa Nea yupo?
Nea nimemwacha nyumbani huko.
Basi sawa, acha mimi nikaonane naye, alafu wewe zingatia nilichokwambia. Haya haya.
Haya, nashukuru.
Haya, asante.
Shoga yangu, hivi yule mwanaume umempatia wapi?
Kwa umekuja hapa nataka ujue habari za bwana wangu mimi au?
Lakini mimi shoga yangu nimekuuliza tu na sio kwa ubaya.
Maana sikuelewi. Sasa shoga yangu nikwambie. Unamwona yule bwana? Nimemtoa mbali.
We.
Hey, yani ninavyokuambia maana mbali uelewe. Mbali sio hapa.
Shoga yangu hata mwenyewe pia naona kama umemtoa mbali. Maana jinsi anavyosifika yule kaka hapa mtaani kote kwamba yule bwana mchapakazi na ana pesa.
Eh?
Eh.
Kwa hapa mtaani kote wanamzungumza mtu wangu mimi ndo mchapa kazi, au sio? Sasa shoga yangu subiri nikwambie. Yaani mtu akitaka kunichokonyoa mimi, akitaka nichokoze amguse yule bwana. Hapo tutagombana. Yaani tutakuwa hivi kabisa. Tutagombana na ugomvi wake hauishi leo wala kesho. Sijui umenielewa? Kwanza unamuonaje yule bwana? Hey, yaani hapa yenyewe ninakaa lakini kiwasiwasi. Maana najua umtaa iki kijiji hakuna mchapakazi. Ile bwana wangu mimi namsifu. Sasa nakwambieni vizuri, munielewe.
Lakini inaonekana anatoa pesa eh?
Hivi wewe mbona sikuelewi? Wewe masuala ya pesa ya nini?
Shoga yangu, mimi na tunagombana.
Hey.
Nimekuuliza tu.
Ah, unaanza. Tutakuja kugombana. Nitaanza na wewe. Nimekwambia sitaki mazoea na bwana wangu. Unauliza masuala ya pesa wewe ya nini? Eh?
Mimi kuja tu kukusalimia.
Wenyewe.
Karibu.
Hey.
Karibu.
Ah, asante. Hai, habari yako?
Nzuri za kazi.
Safi, kwema eh?
Kwema. Karibu.
Asante.
Unaonaje kitu cha leo?
Ah, hii ya leo hatari. Hii yenyewe hii.
Yaani yenyewe, yaani kitu cha leo ni kitu chenyewe kabisa. Naona leo umeniletea mzigo wenyewe kabisa.
Muda huu sihitaji maneno ya design yoyote. Ninachohitaji ni hela yangu. Sijui umenielewa?
Jamani, si unaona chupa zenyewe zile? Yaani leo biashara ni ngumu ngumu ngumu. Au mwenzetu kipofu hauoni?
Wewe unasababisha mimi nagombana na mke wangu kwa sababu yako wewe. Unajua hizi hela kila siku zinang'ang'ania kwako, mimi unanipa matatizo eh? Sasa leo nigee hela yangu yote. Mimi siangalii wewe umeuza pombe kiasi gani au umefanya kitu gani. Nigee hela yangu niweze kuondoka.
Kwani huyo mke wako hajui kama kuna kupata na kukosa? Eh? Mpaka anaanza kukubwatiza sijui kugombana, ukajua kama kuna kupata na kukosa? Sikiliza, kama unavyoziona chupa hapo zimejaa. Yaani leo biashara ni ngumu mpaka ngumu tena. Kwa hiyo mimi hapa nina kiasi tu kidogo tu cha pesa. Kwa hiyo sijui nikugee pesa yote mimi sina. Mawili, kama nikupe hiki kiasi chochote cha pesa nilichokuwa nacho au uondoke ukaendelee kugombana na mke wako huko.
Sawa, nipe ulichokuwa nacho.
Sasa je, ndo maneno? Huyo mkeo naye wa wapi umemtolea wapi? Hajui kama kuna kupata na kukosa mpaka anza kukubwatiza. Yaani biashara ngumu sasa hivi, wateja wenyewe nakwambia hawaji.
Sasa mambo si ndo haya. Sasa mimi naleta leo huu mzigo wa tatu, sijui naleta hela yenyewe unanipa kidogo kidogo. Wewe vipi rafiki yangu? Sasa nisikilize. Hii ni shilingi 10,000. Bado nakudai shilingi 5,000. So tena nakuja hapo kesho au kesho kutwa naleta mzigo mwingine, unaanza kuniletea ngolo anje ngolo anje. Mimi masiala sitaki kwenye pesa unajua. Sijui umenielewa?
Sawa bwana, nitakumalizia hiyo hela yako, tuendelee na starehe. Unajua ni mzuri sana. Alafu ni mkaka fulani hivi. Yaani kwanza bodi lako zuri. Kwa kila mwanamke utakaye kutongoza lazima akukubalie. Yaani ni kijana fulani hivi katika mtaa, ni amazing sana. Nimesikia kukupenda. Please. Nakupenda.
Ah, hebu sikiliza nikwambie bwana. Mambo gani sasa unaniletea eh? Alafu mimi nampenda sana mke wangu ujue, tofauti unavyofikiria wewe. Naomba usogee, kaa pembeni bwana. Ah.
Kwani mke wako na mimi tuna kasoro gani? Kitu anachokupa mke wako hata mimi pia ninacho. Eh? Na pia naweza nikakuridhisha hata mke wako nisimfikie. Au
Wewe mwanamke, mimi usije ukanitafutia matatizo. Mimi sihitaji matatizo kabisa. Sijui umenielewa? Naomba usogee bwana. Mimi mke wangu nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Hebu sogea bwana. Ah.
We mzee, naomba fata yanayokuhusu, yasiyokuhusu achana nayo. Nakuomba tunzo ulichokiona hapa. Sitaki kusikia kabisa hiki kisambaa. Nitakufanya kitu kibaya. Hakuna mtu yoyote aliyewahi kuniona kwenye muonekano huu. Wewe tu ndo wa kwanza. Sasa hii hapa haikuhusu. Yaache kama alivyo. Endapo nikisikia au ukitaka ugomvi na mimi, basi toka hapa na mdomo wako katangaze, ili kubaki salama na maisha yako na uhuru kwenye moyo wako. Basi kulikokiona endelea kukimeza, usikitoe kabisa. Nadhani umenielewa na sirudii tena.
Sasa kiongozi wangu, mimi nina mambo mawili kichwani kwangu. Ni maswali ambayo sina majibu yake na hakuna mtu akunipa ya majibu sama wewe. Hivi huyu kijana wetu Kachila, sisi tumesikia tu kwamba amepata ajali, lakini ajali kapata wapi sisi hatujui, na tulivyomuona amekuja ndo amerudi na tatizo lake kama lile. Sasa swali langu ndo linaanzia hapo. Wewe ukiwa kama mwenyekiti, je, ulishawahi kumfuatilia huyu na kujua kitu gani kimemsibu?
Yaani bwana Kufinya, nimeandaa daftari nikijua labda ni kesi. Unajua masika imefika, hatuna mbolea ndani. Okay. Sasa mimi habari za yule kichaa, habari za kuugua kwake, maana sababu tulisikia hivyo hivyo kwamba alikwenda huko akapata ajali, baadaye akawa kichaa. Mimi na ofisi na uongozi mzima wa kijiji inatuhusu nini sasa mpaka tufahamu kwamba ule uchizi imekuwaje? Hiyo ni family, mambo ya kifamilia wanajua wao wenyewe. Haituhusu sisi kama kijiji. Labda kama ingelikuwa labda uchizi wake unaleta madhara kwa wananchi kidogo, hapo ningesema sasa, kwa sababu tuandae kamati ya ulinzi na usalama ili jambo lifanyiwe kazi, lakini ni kichaa tu ambaye yupo. Hatuna namna, wazazi wake anajua yeye na wazazi wake na familia yake, sisi hatumo kama kijiji.
Sawa, mimi nimekuelewa mwenyekiti, lakini ulipaswa kufanya tathmini kwa kuwa yule ni raia wako pia, ni mpiga kura wako, ujue yule kijana. Sasa kama raia wako anapatwa na tatizo ambalo wewe huna uwezo wa kulifuatilia ama kulitatua, hilo nalo ni tatizo. Lakini tuachane na hiyo habari, nirudi kwenye habari yangu ya pili. Unajua sasa hivi serikali wameweka utambuzi wa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sawa. Lakini hapa kijijini kwetu kuna kijana mmoja anaitwa Chizenga. Sasa nakuaga na maswali mengi kwenye kichwa changu, lakini majibu yake sina, na mtu akunipa majibu yake ni wewe. Hivi yule kijana unamfahamu?
Yule kijana yule mfanya kazi sana yule, wengine wanamuita Mchina kwa sababu anafanya kazi sana. Yule kijana kwa kweli mimi ninamuona tu kama unavyomuona wewe, namuona, nasikia taarifa zake, si kama Nea. Ehe, basi yani unavyomuona na mimi ndo ninavyomuona hivyo hivyo. Kwa kweli sina taarifa, yani sina taarifa zake zingine zozote zile ndani ya ofisi yangu.
Haya. Lakini wewe ukiwa kama kiongozi, unaona hivyo ni sawa? Si unaweza ukajikuta umewakaribisha wahalifu hapa? Mfano yule bwana mkubwa anakutwa na tatizo, wewe utaeleza nini? Utaiambia nini jamii ili ipate kukuelewa?
Sasa bwana Kufinya, yule pale ni raia tu wa kawaida. Yeye ndo ilifaa achukue hatua ya kuja katika ofisi yangu kujitambulisha.
Sio mimi kutoka hapa kumfuata yeye. Mimi niandae kwenda kumchukua mwanamgambo tu kwenda naye kule ni pesa. Hiyo pesa naitoa mimi mfukoni. Nani aitoe hiyo pesa? Kwa hiyo yeye ndio inapaswa aje kujitambulisha. Nitakapomkuta lolote lile itakuwa ni juu yake mwenyewe. Mimi na ofisi yangu hatutahusika.
Basi mimi nimekuelewa kiongozi wangu, ila nikuombe kitu kimoja. Hiki kitu nilichokwambia usikipuuzie. Haya vyote tulivyoongea hapa, nakuomba jaribu kuvifuatilia. Yaani usije ukawa unaangalia sana maslahi kiongozi, angalia na utu, angalia kuna leo na kesho. Mimi nakuomba ukifuatilia hili jambo utakuja kunishukuru baadaye.
Yaani mke wangu, unajua hiki kijiji mimi nakishangaa sana. Yaani mpaka wakati mwingine mpaka najuta siku niligombea. Juzi wakati tumekwenda sokoni alikuja hapa mzee Kufinya. Unajua wazee wa kijiji hiki siwaelewi hata kidogo. Alikuja hapa nyumbani akanikuta. Mimi nikajua kwamba labda ameleta kesi, angalau basi na sisi angalau tupate hata kidogo. Lakini kumbe sio kesi. Anafika hapa anaanza kuniambia habari za kumfuatilia chizi yule mtaani, sio anaitwa nani yule chizi yule, nimfuatilie kama mwenyekiti. Hivi kuna uhusiano gani? Yaani mimi nikiongozwa wa kufuatilia machizi kweli inawezekanaje jambo kama hilo hapo?
Kwa sasa wewe ukamshauri nini?
Ah, wazee wa kijiji hiki bwana, wewe unawajua hata wewe mwenyewe pia unawafahamu vizuri. Mimi nilimjibu tu ovyo, nikamwambia wewe Kufinya, yani kama huna kazi ya kufanya unasema mimi ni mwenyekiti na mashamba kibao nataka kusaidia. Hizo habari mimi siwezi nikazifanya za kumfuatilia chizi. Mimi nilimfukuza hapa, nikamwambia hapana, mimi siwezi kufanya vitu kama hivi.
Ila nikwambie kitu mume wangu. Yaani wewe kama mwenyekiti umekosea.
Kwa nini?
Tena umekosea. Kwa sababu ukiona paka amejinyanyua mzee huko amekuja kwako, yaani hapo wameongea ongea huko wenyewe kwa wenyewe, wakaona wakufikie wewe kama kiongozi ili wajue mnalitatua vipi. Na ukiona neno limezunguka linaongeleka, basi hilo neno lipo linahitaji kutatuliwa. Sasa wewe kwa nini ukamfukuza?
Mimi nilijua labda ungenishauri kwamba nifanye mchakato wa wazee ambao hawana hekima kama wale pale, wasifike hapa ovyo ovyo. Unakuja kunishauri kwamba mimi nimekosea. Ah, wewe mwenyewe kwanza wewe mwenyewe ndo wale wale tu, wala hamna kitu chochote kile.
Ina maana mimi nakushauri neno la maana kwa ajili yako wewe mwenyewe ukiwa ni kiongozi wa hapa, unaona mimi kama sina akili. Unaona mimi ni wale wale.
Yaani leo nimechoka kweli kweli. Tena nimechoka mapema.
Karibu.
Kwa hiyo wewe mwanamke ndio unajifanya hodari wa kuhudumia wanaume za watu.
Nea, mimi huyu sio mwanaume wangu. Nimemwona tu ni jirani yangu hapa, nikaona ngoja nimkaribishe tuje upate riziki wote, kwani kuna tatizo?
Nini wewe? Kwani wewe ana mke mpaka umkaribishe? Eh? Mimi mkewe si nipo na chakula hiki nimemletea, haya hiki chakula nakula nani? Hivi wewe mwanamke unanitafuta nini mimi eh? Mbona wanawake wa kijiji hiki mimi mnanipenda kuniingia sana eh? Mnanitafuta nini? Wewe dada, sikiza nikwambie, unamwona wewe mwanaume? Yaani wewe mwanaume ukimuona umuone kama kituo cha polisi, sijui umenielewa? Yaani wewe mwanzo leo na mwisho leo kumkaribisha iko chakula huyo. Sijui umenielewa? Na wewe unashindwa kukataa wewe? Eh? Aya, hii chai anakunywa nani? Na ushaletewa viazi na wewe mwanamke wako. Eh?
Mke wangu, naomba unisamehe. Sitarudia tena.
Eti naomba unisamehe. Ushaletewa viazi na wewe mwanamke wako afu unaniomba mimi msamaha wewe vipi wewe?
Mimi sio mwanaume wangu, nimemkaribisha tu kama jirani yangu aje apate riziki. Kwani kuna tatizo lolote?
Wewe tena kuna tatizo kubwa sana. Uwe unavyomuona ukimuona muone kama kituo cha polisi. Acha mazoea naye, sijui umenielewa? Hivyo viazo vyako kama wewe una roho mzuri kweli ya kuwakaribisha watu kula, huyo muache kama alivyo, sijui umenielewa? Wewe inuka tondoke. Hebu inuka tondoke, unaniangalia vipi?
Alafu wewe nakupa onyo, siku nyingine ukirudia nitakufanya kitu kibaya. Mpuuzi mkubwa wewe.
Ehe, bora nilivyokuona ndugu yangu. Yaani wewe acha kilichonikuta leo asubuhi kule shambani kwangu. Nilikuwa nalima pale shambani kwangu nikasema saizi sasa nimemaliza nikae chini hapa nipate riziki. Pale shamba la jirani kulikuwa na mume Nea. Kapewa tenda pale analima. Mimi nikamwita aje apate riziki naye jirani yangu. Kilichonikuta ndugu yangu, mkeo alivyotukuta. Nimechambwa yani hapa nilipo ninavyokuambia, yani mpaka najisikia vibaya. Yani kanichamba yani kama mtoto mdogo.
Unamwona yule bwana? Sinaga mazoea naye kabisa. Mimi namuitaga tu nyumbani kwa kuniletea mizigo ya kuni, ananiletea kuni, baada hapo namkabidhi hela yake anaondoka. Au tukikutana njiani salamu, anapita na mimi napita. Lakini mazoea naye mimi hata sitaki. Maana yule binti namjua. Muziki wake sio kitoto. Hey, hey. Shoga umejikanyaga. Nikupe pole. Ila na wewe shoga yangu umezidi. Mama huruma huruma unakuponza muda mwingine. Kwani wewe eneo mjue wewe vizuri? Au ni mgeni hapa kijijini wewe? Hiyo ndo Nea. Cheza na vingine lakini sio kwa bwana wake. Yangu ndo hayo.
Ah, poa bwana.
Ah, Kicha. Habari yako kijana wangu?
Safi.
Kicha bwana, pana sehemu mimi umenipita alfajiri. Na pikipiki nikakupigia sana makelele hujanisikia. Sijui ulikuwa unatokea wapi.
Mzee wangu mimi nilitoka mjini. Muda ule nilikuwa nimewaka wangu watoka mjini pale. Basi kwambie mzee wangu.
Nyi bodaboda mna kazi sana. Sasa au ulikuwa umekwenda leo au ulikuwa umelala kule kule?
Sikiza mzee wangu nikwambie. Mimi kila Jumapili nakwenda kumpeleka Nea na mwenzake Kachila mjini.
Nea na Kachila? Sasa wakati unawapeleka huko, Kachila anakuwa kwenye hali gani?
Hali ya kawaida, hakupo mtu smart kabisa.
Hayupo kwenye hali ya uchizi.
Sikiza mzee wangu nikwambie. Sisi bodaboda tunakopo na siri nyingi za watu. Na kuomba ili jambo nilokuambia usimwambie mtu wote mzee wangu.
Usiwe na mashaka kijana wangu. Methali ili jambo limefika kwangu mimi na mimi mtu mzima. Umenielewa?
Ndio.
Ehe, sitaweza kumwambia mtu yote, kwanza nitaanzaje? Sijui umenielewa. Basi mimi nikushukuru sana, lakini wewe bwana nenda. Acha tu na mimi niendelee na mambo yangu. Basi sawa, mimi nashukuru.
Sawa.
Haya haya. Nea, kwani wewe Chizenga umetoka naye wapi?
Mimi Chizenga nilikutana naye kijiji cha jirani. Tukapendana, nikaamua nije kuishi naye hapa nyumbani.
Sawa. Na mpaka sasa mna malengo gani?
Tuna mpango wa kufunga ndoa. Tunatarajia kuoana. Na siku ikifika nitawataarifu majirani, utajua. Mambo mengine yataendelea.
Na wewe ukijitazama unampenda?
Nampenda na ndio maana nimekuja naye kuishi hapa nyumbani.
Sawa, mimi nimekuelewa. Vipi labda kwa kuwa nyinyi mnataka kuoana, wazazi wake unawafahamu au familia yake kiujumla?
Hapana, siwafahamu, lakini hilo nahisi sio tatizo.
Tunaweza hata tukaenda kwa wazazi wake, tukaenda kutambulishana, haina shida.
Ni sawa, ni vitu vidogo, lakini hujajibu swali langu. Wazazi wake wewe unawafahamu? Basi mimi sina muda wa kuendelea kubaki hapa. Acha mimi nitoke, lakini akija naomba unisalimie.
Dadake wenyewe, dada mtu. Ah! Umejichimbia ndani. Mimi napiga kelele tangu huko.
Karibu.
Asante. Ah! Ona, ngoja kwanza niweke chini kwanza huo mzigo wenyewe.
Karibu. Pole kazi.
Yaani dada yake nimechoka kweli kweli leo.
Pole sana.
Asante.
Za nyumbani lakini.
Ah, namshukuru Mungu nyumbani salama.
Karibu.
Haya. Haya. Mzigo huu hapa huo kama unavyouona huo. Tena leo mzigo leo nimekujazia kweli kweli leo.
Na mimi nauona.
Hapo ushindo wewe tu.
Ah, ni kweli nimeiona kakaangu. Uko vizuri. Unajua na vitu vyangu, mzigo umeshiba, uko fresh. Unajua tena. Kwa hiyo sasa nahitaji kiasi gani?
Ah. Kwani na hela nyingi basi? Kama kawaida wewe nigee tu kono la nyani basi.
Sasa kakaangu hapa kwa leo sielewi. Labda kwa kesho. Nakuomba sana kakaangu. Yaani leo sina hata 100.
Unajua dada, ulivyoniambia hivyo kwanza umeninyong'onyesha mwili mzima. Yaani hapa nilipo nimenyong'onyea mpaka miguu. Kwa jinsi nilipoutoa mbali mzigo huu. Ah, dada. Sasa sikiza nikwambie. Nipatie hata shilingi 3,000 tu. Sawa eh? Niweze kurudi nyumbani. Alafu hiyo nyingine utanimalizia hata kesho.
Najua ndio, lakini unajua mimi ni mteja wako wa muda mrefu, lakini nakuomba sana kakaangu.
Shilingi 3,000 una? 3,000? Ah, dada. Mimi najua jungu kuu alikosi ukoko bwana, fanya hivyo dadangu. Nenda kwanza kapekue pekue kwanza.
3,000 mimi ninayo, nitakupatia. Alafu nyingine utajia kesho. Hapo vipi?
Hapa fresh.
Wewe tena.
Kwa hiyo sasa mimi naondoka tena.
Ah, sawa, karibu.
Haya, kwa hiyo nyingine kesho nikija.
Au sijali kama kawaida.
Kesho sasa nilete mzigo mwingine au nije kufuata hela?
Kwa kesho kuleta mzigo hapana. Labda uje hela yako kesho. Nikiwa na uhitaji wa mzigo mwingine nitakwambia.
Basi sawa. Mimi kesho basi tutaonana.
Ah, sawa.
Haya.
Karibu.
Haya. Ah.
Kwa hiyo mwenyekiti, hili jambo naomba usilifumbie macho. Hili jambo linaweza likasababisha maafa, alafu watu tusijue pa kuanzia. Huo ndio ushauri wangu kwako.
Mke wangu, hivi unamsikia huyu?
Mimi nimemuelewa mzee Kufinya na nimeelewa wasiwasi yake ipo wapi. Samahani lakini mume wangu, sio kama nakufundisha kazi, inabidi kwanza ulifikirie hili.
Embo nyamaza, nyamaza, kaa kimya, wewe mwenyewe ndo wale wale. Kwanza nilikuwa nimesahau tu. Bwana Kufinya, naomba nikuulize maswali mawili. Na naomba unijibu. Nataka uniambie ukweli na uniweke wazi ili nijue namna kukusaidia. Hivi yule binti Nea, yule binti ambaye ni mkewe Chizenga, yule binti unamtaka? Na kama unamtaka, okay. Au ile familia kati ya yeye na Chizenga, kuna kitu gani ambacho wewe kama mtu mzima kinakushinda kukifuatilia, unashinda kufanya kazi zingine za msingi? Hebu nijibu haya maswali kwanza.
Sawa kiongozi, nashukuru. Waswahili wanasema kutukana hakuchagulii tusi. Wewe umeamua kunitukana. Yaani leo hii mimi niwe namtaka Nea. Nea si mwanangu yule mimi. Tena sio mwanangu yule, ni mjukuu wangu. Nashukuru sana, asante sana kiongozi. Lakini kaa ukijua cheo ni dhamana. Na hiyo dhamana sisi unaotuona leo hatufai. Sisi unaotutukana leo hapa ndio tuliofanya kampeni ya wewe kukalia hicho kiti.
Yaani sasa nakwambia kitu kimoja. Nimekupa maswali umeshindwa kunijibu. Wewe nimekwambia kitu, yaani kama hauna kazi ya kufanya, niambie nikutafutie mashamba ukalime. Mashamba ni mengi afu hii ni kiangazi.
Lakini kesi kama mimi sitaki kabisa kesi za ajabu ajabu kama hizo hapo.
Sawa.
Unaniharibia siku yangu kabisa.
Basi kiongozi, naomba unisamehe sana. Nisamehe, nimekosea mimi.
Ehe. Vipi? Huyo bwana wako yupo?
Bwanangu hayupo.
Hayupo eh? Unajua alipo sasa hivi?
Mume wangu si yupo kazini?
Yupo kazini, una uhakika? Hey, shosti pole. Nakuuliza sikio unajifanya unanishushua. Shogangu watu wanakula mali.
Eh?
Habari ndio hiyo.
Wewe Mariamu wewe.
Hey. Wewe tulia hapo hapo, watu wanakula mali. Wewe jishaue tu. Oh, sijui hapa, sijui na nini.
Nani anakula mali, yupo wapi eh? Yupo wapi?
Utajua mwenyewe. Wewe unajifanya bwana umemweka hapa, umemweka kifuani na maana kwako hatoki. Watoto wa mjini washamkamata dada.
Mariamu, niambie wapi sasa yupo? Sasa unavyoniambia hivi mimi nakuuliza sielewi.
Uelewi eh? Uelewi eh? Sikiliza nikwambie. Yule bwanako yule yuko pale ubandani, ana wanawake hao wawili. Bwanako ndo kae kwa hapa ninavyokuambia, yani aoni asikii, kashachanganyikiwa aelewi.
Ubandani? Pale.
Tulia. Sasa nakupigia zile hivi. In the morning, in the morning, in the morning, in the yayuka basi tulia. In the morning, in the morning, in the morning, in the in the in the in the in the in the.
Ha! Mwanamke ana wivu kaa kitu gani?
Acha shoga yangu, tushakosa hela hapa.
Ah. Shoga, ila kile kibao umekiona?
Nachoka mimi. Hapa kilichobaki tumalizie sisi.
Hilo nalo nini? Mwanamke kaa vile nani?
Mandonga.
Ha!
Mke wangu, fanya haraka haraka basi, mimi nataka kwenda shamba.
Abe mume wangu. Sawa, nimekuelewa. Mume wangu usijali, yani mimi mwenyewe hapa nahimiza ili mradi uende shamba. Mimi sipendi uchelewe shamba, unaelewa?
Unajua mke wangu, tembele hili tangu saa 7 mpaka sasa hivi. Wewe mwenyewe unajua kabisa jua la jioni alichelewi kuzama.
Sasa mume wangu ona ilitembea hivyo kwa jingi. Hata hivyo nimejitahidi. Ila mume wangu mimi kuna kitu umeniuzi.
Kitu gani hicho?
Mume wangu, jana umetoka kazini, umefanya kazi vizuri. Umepitia kwenye maubanda ya pombe baada ya kuja hapa nyumbani. Hela zote umemaliza kwenye pombe. Hivi mume wangu unanifikiriaje mimi? Eh? Jana hela zote umemaliza kwenye pombe. Hapa nyumbani sasa tunakula nini mume wangu? Hmm? Mimi mume wangu hiyo tabia mimi sijaipenda. Na kama hiyo tabia itakuwa inajirudia, mimi na yeye tutagombana.
Mke wangu, mimi naomba unisamehe na sitarudia tena tabia hiyo. Lakini kuna kitu mimi kimenikera. Tena hiki kitu mimi sikipendi hata kukiona. Unajua huyu chizi ambaye namkuta hapa nyumbani kwangu, mimi simpendi hata kumuona huyu. Hata mazingira yake nashindwa kuelewa. Nikikutana naye kule mitaani, yani mazingira yake siyaelewi kabisa. Naona mazingira tofauti kabisa ananiletea. Mimi sipendi tabia yake na sipendi nimkute hapa nyumbani kwangu.
Mume wangu, sikiza nikwambie. Unamwona yule kijana? Yule kijana alikuwa ni mzima kabisa, ana akili zake, anafanya kazi zake. Lakini watu tunakuja kushangaa tu, oh, kawachizi. Watu hatuelewi. Unaona? Sasa cha kumshukuru Mungu mume wangu, yule mtu ampige mtu wala amkorofishi mtu. Unaelewa? Kwa hiyo mume wangu namuogopa bure tu. Sioni hapo cha kumuogopa. Ni mtu mpole tu mume wangu. We usiwe na wasiwasi sana mume wangu. Cha kufanya hapa subiri mimi nikakupikia haraka haraka uondoke shamba, sawa?
Haya.
Fanya nini?
Mpenzi wangu, mimi nimezidiwa. Wewe mwenyewe umeona.
Mpenzi wangu, sawa, naelewa kama unanipenda. Lakini mimi unajua kwetu tumekuwa kwenye dini na nimesoma sana dini. Kwa hiyo siwezi kufanya hiki kitu bila kuolewa.
Lakini mpenzi wangu, wewe mwenyewe unaona kabisa mimi jinsi ninavyokupenda. Kwa hiyo unataka mimi nichukue sheria mkononi, si ndio?
Mimi tungefanya lakini siwezi. Mpaka unioe ndio tutaweza kufanya hiki kitendo.
Sawa. Kwa hiyo sasa nifanyaje? Hali ya kwa mimi hisia zishanipanda.
Basi wewe nenda kalale chini. Ili mradi usinitamani. Maanake unavyoendelea kulala hapa utashindwa kuvumilia.
Sawa. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Nitafanya hivyo.
Mpenzi wangu, ulichoniambia jana mimi nimekuelewa. Labda nikwambie kitu tu. Nina mpango niende nimtafute mshenga nikaandike barua ili nikuoe haraka sana.
Mimi nimekuelewa. Mimi nipo tayari kwa kitu chochote kile. Wewe ukiandika hiyo barua ikishakuwa tayari utapeleka kwa mjomba. Mjomba atakupokea vizuri pale, haina shida. Lakini mimi kuna kitu kimoja nilikuwa nakiomba.
Sio kuna kitu ulikuwa unaomba. Ukiwa viwili vitatu, wewe niombe tu. Mimi nipo kwa ajili yako.
Mpenzi wangu, mimi nilikuwa naomba sherehe yetu ifanyike mwezi wa 7 tarehe 7. Kwa hiyo wewe fanya mambo yako yote, panga vitu vyako vyote, lakini iko sawa.
Sawa. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumuelekeza mshenga ili akiandika ile barua tarehe ya ndoa iwe mwezi wa 7 tarehe 7 kama ulivyosema.
Bwana Chizenga.
Naam.
Mimi nimekubali ombi lako la kuwa mshenga wako na nipo tayari kuiandika hii barua na kuipeleka kwa Bibi Enea. Lakini unajua kwenye uandishi wa barua kuna utaratibu. Kwa sasa hapa nilikuwa nataka kwanza nichukue details zako zote ili mradi baadaye mimi nitakapokuwa naiandika hii barua niiandike kwa utulivu.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa kwanza nataka kujua majina yako. Kwanza nataka kujua kijiji unachotokea. Afu majina yako yote.
Sawa. Mzee wangu, mimi natokea kijiji cha Kipelege, kata ya Mwaluseme.
Kipelege. Kwa hiyo hapo Kipelege ukifika maana akina Mbikitu wapo wengi.
Wengi sana.
Na ndio umaarufu.
Kiufupi mzee wangu, akina Mbikitu pale sisi kwanza ndio ukoo wetu. Na tupo wengi kweli kweli, tofauti tunavyofikiria.
Sasa bwana, mimi nikushukuru sana. Ili jambo limekwisha. Sasa cha msingi hapa ambacho mimi nakiona, wewe unaweza ukaendelea tu na majukumu yako ili na mimi uniache sasa niandike barua kwa utulivu.
Sawa. Sasa mzee wangu, nilikuwa na ombi moja. Wakati unaandika hiyo barua, tarehe ya kuoa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Usisahau hiyo tarehe mzee wangu.
Haina shida, ni tarehe 7 mwezi wa 7.
Ya mwezi wa 7.
Basi mimi nimekuelewa ndugu yangu, kwa hiyo haina shida.
Sawa.
Hiyo haina tatizo.
Haya, nashukuru baba.
Haya.
Haya, asante.
Haya haya.
Yaani unakuta mtu Anafanyishwa kazi kama maiti, halafu yule mwanamke anayemfanyisha kazi anakuwa anafanya mapenzi na mtu mwingine. Dunia hii bwana. Kimfano kama wewe hapa, naona unafanya sana kazi lakini upati chochote. Yaani kweli cha mjinga uliwa na wajanja. Ndo naamini leo, kwa sababu wewe unafanya kazi, unapata hela, unapeleka, lakini anayekula mzigo mwingine. Tena unaweza ukakutakaliwa hata na chizi mke wako, na wewe mzima upo tu. Utafanya kazi sana. Na labda tu nikwambie kitu, mimi yule mwanamke siachani naye chizi mimi. Uje tuungane kula nyanya, mazao kidogo utafanya kazi yenye maana. Siku zote wewe utakuwa tu wa kufanya kazi, na hizo hela unazopeleka, ipo siku utakuta nimenunua gari naendesha. Niko hivi tu hivi tu. Mimi najua unanichukia sana, lakini huna jinsi. Utanifanya nini? Maisha matamu haya.
Vipi? Mbona mpiga chizi? Sikiliza nikwambie, upo kwenye miji ya watu, jaribu kuishi watu wanavyotaka. Hizi habari zako ambazo unazifanya sio nzuri, utasababisha jamii kutenge, ikuone we mnyanyasaji. Wale nao wana haki zao, wale machizi. Hebu acha mambo ya kijinga bwana.
Unaona vitu alivyonifanyia? Unaona? Subiri. Unaona? Unaona vitu alivyonifanyia? Unamuona?
Hebu. Wewe vipi? Eh? Unafanya nini sasa? Wewe yule unamuona kabisa hajitambui, yule chizi hajielewi, wewe unampiga, nia yako nini? Lengo lako nini sasa? Unanichanganya bwana.
Sikiliza nikwambie, kitendo anachonifanyia huyu chizi mimi sikipendi. Tena namchukia kweli kweli. Na hapa haki ya Mungu, popote ninapokutana naye lazima nidili naye. Hapa hili ni trailer tu, picha kamili linakuja.
Hebu kaa bwana hapa tuendelee na habari zetu. Wewe vipi bwana?
Mbona nifanyia vitu vya makusudi? Hiki nini Nea? Na kwa nini unanifanyia vitu vya kipumbavu? Huyu ni nani?
Hiki unachokiona ndio uhalisia sahihi. Alafu labda nikwambie tu, mimi nilikuwa sikupendi. Na nilikuwa nakutumia kwa maslahi yangu binafsi. Na nilikuwa nakudanganya na kupenda kwa sababu ya uchapakazi wako na sio kingine. Na huyu unayemuona hapa ndiye mtu ambaye ninayempenda mimi kwa dhati.
Liaje mimi Nea? Eh? Tazama nilivyokuwa natumia nguvu zangu kwa sababu yako wewe. Leo unakuja kunifanyia vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo mimi ulikuwa unaniona mjinga, si ndio? Ulikuwa unaniona mjinga. Sasa wewe
Hiyo unaoitafuta hapo ni kesi. Mbikito. Kitu unachotaka kufanya kitakuja kugharimu maisha yako yote. Na kuomba ndugu yangu, kwa kuwa kumwambia hivyo mwanamke, achana naye. Achana naye, tuondoke.
Sikiliza nikwambie Mbinya. Kitendo alichonifanyia Nea, mimi sijaridhika nacho hata kidogo. Naomba uniache kwanza. Naomba uniache. Na wewe. Yaani popote ninapokuona, ama zako Zangu, yaani lazima nikufanye kitu kibaya. Haiwezekani. Kufinya, kiukweli mimi naumia. Mimi siwezi kuvumilia. Kitendo alichonifanyia wewe mwanamke ni kitendo cha kinyama. Wewe mwenyewe umeshuhudia kabisa. Mimi natumia nguvu zangu, natumia akili yangu kwa ajili yake. Kwa nini anifanyia vitu kama vile? Eh? Hali ya kuwa kabisa tulikuwa katika maadili ya kutaka kuoana. Leo anakuja anafanya vitu vya kipumbavu kama vile. Mimi siwezi kuvumilia jambo hili hata kidogo. Yaani siwezi kabisa. Yani nafsi yangu mimi inaniuma Kufinya. Naumia.
Pole sana. Najua hicho unachokipitia rafiki yangu. Lakini mimi nikuombe tu ama nikwambie kitu kimoja. Hebu kubali hiyo hali. Ulichokiona ndio uhalisia. Hata kama utaamua kulia hapo ukajaza mapipa ya machozi, haitosaidia kitu. Sasa wazo langu mimi moja, labda Mungu akipenda, leo utalala huko. Sawa, ila kesho asubuhi na mapema itabidi ufunge safari uende kwenu Kipelege.
Sikiliza nikwambie, mimi kiufupi siwezi kukuelewa kwa sababu hapa nilipo unavyoniona sina hata shilingi 10. Eh? Hela zote niliziacha kwa yule mwanamke pale. Sasa nawezaje kutoka hapa mpaka kufika kwetu Kipelege? Eh? Eti.
Pole sana. Kwani kutoka hapa mpaka Kipelege nauli ni shilingi ngapi?
Ni shilingi 70,000.
Yaani hapo sijui nikuite Mbikitu, sijui nikuite Chizaila. Lakini jina lolote ambalo utakao kuwa umeamua kuliitikia liitikie. Sasa ndugu yangu, Mimi nikuombe kitu kimoja. Mimi kesho nitakupa hiyo 70,000. Na nitakuongeza shilingi 80,000 ufanye kama hela ya kula njiani. Nenda kule ukikaa wiki zako 2-3, umenielewa? Ukatuliza akili na uhakika utapata kitu ambacho kitakuja kuwa msingi kwenye maisha yako. Lakini hivyo ulivyo nikikutazama, hauna uwezo wa kuamua kitu chochote. Huna uwezo wa kufanya kitu chochote hapo. Mawazo yako yanaweza yakawa ndio sababu ya kukudidimiza na kukuzamisha na kukupoteza kabisa kwenye ulimwengu.
Kufinya! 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 Toka bwana nje.
Nani wewe?
Mimi kicha hapa.
Vipi?
Sikiliza mzee wangu, kwa kina kuna matatizo. Kuna msiba umetokea.
Eh?
Watu wawili wamekufa, Nea na mzee Kachila.
Unasema nini wewe?
Eh.
Eh?
Eh.
Jamani. Mbona sikuelewi unamaanisha nini wewe? Inawezekana vipi?
Na hata hivyo hapa yenyewe naenda kwa mwenyekiti. Kwa hiyo tondoke. Mimi naondoka hapa, naenda kwa mwenyekiti sasa hivi. Tondoke. Tondoke mzee wangu, tondoke unachelewa.
Mwenyekiti, hebu niambie, hawa watu wote wanalia kwa sababu ya uzembe wako. Eh?
Mwenyekiti mbishi, mwenyekiti uelewi. Nadhani nimeshakufuata sio mara mbili, sio mara tatu kwa sababu ya kukuulizia hili swala, lakini wewe ulipuuzia. Ulichokuwa unaangalia wewe ni pesa tu, hakuna kitu kingine. Haya, leo kiko wapi? Haya, watu washapoteza maisha hawa. Wewe unanufaika na nini? Sasa hata kama serikali kuu itakuja hapa, wewe utaieleza nini? Labda mimi nikuulize swali mwenyekiti. Huyu mtu aliyofanya haya maafa haya, kwa kumpata unapajua?
Niongee na wananchi hapa niwaulize.
Utaongea nao nini? Wewe mbona una akili wewe? Kuna faida gani ya wewe kusoma sasa? Kuna faida gani ya wewe kwenda shule? Eh? Hayo mambo ya kijinga hayo. Sikiliza nikwambie. Sasa mimi nakwambia kwa kumpata yule mtu mimi napajua.
Eh?